Faida yetu wenyewe. Hatuta macho nayo ndio yale. Haya, mwandishi anasema hivi hutuongezea furaha ya watu wa nyumbani mwetu na ya watu wanaotuzunguka, huadilisha jamaa yetu, huzitakasa akili zetu na kuchagua mazuri na kuleta amani ya moyoni na mwisho uzima wa milele. Katika habari hii ya mvuto wa maisha ya kiroho nyumbani, mwandishi ametuelezea ya kwamba inatupasa kujikita sana katika neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo ndiyo hutakasa nafsi, neno la Mungu ambalo ndiyo hutuelekeza, hutuongoza, hutusaidia ili tuweze kusafiri vizuri pamoja na familia zetu hadi kuweza kufika katika uzima wa milele. Lakini anaendelea anasema hivi, malaika wahudumuo watakaa zaidi kwetu na kupeleka mbinguni habari za maendeleo yetu mema katika maisha yetu ya dini. Naye malaika mwandishi ataandika habari nzuri za kupendeza. Kwa maana hiyo, kwa sababu tunao malaika ambao wanatusaidia mchana na usiku, wanatuongoza, wanatuelekeza, wanatusaidia, basi mwandishi amesema ya kwamba tunapokuwa na lile neno la Mungu, malaika mwandishi ataandika habari nzuri kutoka kwenye zile familia zetu, anazipeleka kule mbinguni habari nzuri. Familia ya Hamwapeja yeye na yeye geke. Kwa hiyo wanakuomba Mungu, wanakutumikia Mungu, wako vizuri pamoja na watoto wao kwa ajili ya kazi yako. Na maana malaika wanapeleka habari nzuri kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo tunapojifunza masomo haya yanatuelekeza ni namna gani tuwe na mvuto wa kiroho katika familia zetu. Anaendelea anasema hivi, roho ya Kristo itakuwa mvuto wa daima katika maisha ya nyumbani. Kama wanaume na wanawake watafunua mioyo yao kupokea mvuto wa mbinguni wa kweli na upendo. Mafundisho hapa yatamiminika tena kama vijito vya maji jangwani, yakiwaburudisha wote na kupaneemesha mahali ambapo sasa ni jangwa tupu lisilo na kitu. Kwa maana hiyo, tunapokuwa tumejifunza lile neno la Mungu, tukaliweka katika maisha yetu, tukaliishi, basi hata yale mafundisho na mambo yote tunayoyafanya pale nyumbani, basi yatamiminika na kwenda katika kiti cha enzi cha Mungu. Yatakuwa ni furaha mbele za Mungu, kwa sababu tutakuwa tumeenenda sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Lakini anasema hivi, kudharau dini ya nyumbani, kutojali kuwafundisha watoto wetu ni jambo lisilopendeza mbele za Mungu wetu wa mbinguni. Wapendwa, ni kwamba kudharau neno la Mungu, kudharau katika familia zetu, iwe ni baba anaweza akawa amedharau neno la Mungu, iwe ni mama anaweza akadharau neno la Mungu, lakini pia watoto, baba na mama ni Wakristo sawa, lakini watoto wakadharau ile dini iliyoko nyumbani. Yaani tunajikuta badala ya familia yetu kwa ujumla, kwa sababu tunamfahamu Mungu, tumezaa na watoto tukiwa ndani ya Kristo, basi watoto hao nao wataungana pamoja na wazazi, wanaenda pamoja. Unajikuta ndani ya familia kumekuwa na magrupu mawili, mtoto au watoto wanaweza wakadharau mafundisho ya neno la Mungu, na ndiyo maana utakuta wazazi wamekuja peke yao kanisani, lakini watoto hawapo. Lakini vile vile watoto wanaweza wakawepo kanisani pamoja na mzazi au mmoja, lakini wengine hawapo, au baba hayupo au mama hayupo. Hii inaleta hasara kubwa. Mwandishi anaendelea anatuambia hivi, kama mmojawapo wa watoto wetu angetumbukia mtoni na awe anashindana na mawimbi na kuwa katika hatari ya kuzama, ungekuwa na msukosuko wa jambo la kufanywa, na maana kungekuwepo na jambo la kufanywa. Sasa hivi tunajikuta watoto wetu wametumbukia shimoni, Wamekwenda na mto, ila tunaona ni hali kadhalika. Tunakuja tu kanisani tunawaacha hivi. Mwene kawa biziro chene. Mwene tukankomika uje kanisa tunamwacha tu wala haeleweki, sijui alikoenda. Hii Mama White anasema ya kwamba ni kosa kubwa, kwa sababu jinsi ambavyo tunashughulika, mtoto amepatwa na ajali, ajali yoyote ile, hata kama si ya kutumbukia kwenye mto, mtu anaweza akapatwa na ajali yoyote ile. Jinsi ambavyo wazazi au watu wengine watakavyofanya ile jitihada ya kuokoa maisha yake, tunavyoona ni wengi mno wanaojitahidi, kwa sababu nulu mwana tu akigongwa, hata kama mtoto atagongwa hata na pikipiki pale, watu hata wale ambao sio ndugu zake watakuwa na jukumu kubwa la kumsaidia mtoto, kumchukua na kumpeleka kama ni hospitalini, kama ni kwa nani, ili akahudumiwe na hatimaye aweze kuwa na afya njema. Lakini leo habari gani kwa kanisa? Watoto wetu wameanguka, wametumbukia shimoni. Wanapotumbukia shimoni, mzazi anajaribu kadri anavyoweza kumwokoa mtoto, inashindikana. Lakini habari gani kwa wale wengine? Habari gani kwa majirani zetu? Habari gani kwa waumini wengine? Je, wanachukua lile jukumu la kuwasaidia wale watoto au wanachukua tu jukumu la kukaa pembeni na kuanza kusema hii fulani si alijifanya? Umeonaje sasa? Hii watoto wake unaona. Nafikiri wanakuja hata kanisani. Watoto wa fulani siku hizi wala huwaoni. Yaani muda wote wako sehemu fulani. Unamuona fulani siku hizi nyuma alikuwa ni mshiriki mzuri, lakini sasa hivi unamuona yuko wapi? Ana sabato kadhaa. Je, tunafanya jukumu la kwenda kuwatafuta kama mtu ambaye ametumbukia shimoni na kwenda kumuokoa? Ndicho kitu ambacho mwandishi amejikita hapo. Tunapaswa kuliangalia hili, tuone ya kwamba mtu anapokuwa tofauti na kanisa, mtu anapoonyesha uzembe au kutohudhuria kanisani, mtu anapoonyesha uzembe hata kwenye familia, kwenye maombi, mko kwenye maombi, mmekusanyana kwa ajili ya maombi jioni, mtoto mmoja anakuwa hajali jali vile, ni kama hajali, unamuita fulani, karibu ni saa ya maombi, lakini yeye anaonekana ni kama hajali vile. Habari gani? Tunachukua hatua gani? Au ni hatua tu ya kulaumu? Hebu niachie nafasi kwanza hapo ili kusudi tuweze kulipapasa papasa hili. Tunafanyaje hapo? Kuhusiana na watoto. Nani ana la kusema kwanza? Habari ya watoto. Si watoto wako ndivyo walivyo. Na ngina kwa haya kaingina ile ndio makaya. Si ndivyo tunavyoenenda? Tufanyeje sasa? Nani ana la kusema katika habari hiyo? Tunajifunza habari ya namna gani katika familia zetu tuwe na mvuto wa kiroho nyumbani. Hebu tuseme, tuwe wazi kabisa, kila mmoja aseme anavyoona na jinsi ambavyo tunaweza tukapeana mbinu ili kusudi huyu ambaye watoto wake hawajali, huyu ambaye mume wake hajali, huyu ambaye mke wake hajali, huyu ambaye wazazi wake hawajali mambo ya kiroho, tufanyeje ili kusudi tuwainue wale watu, tuwasaidie, tuwatoe katika ajali walikoangukia, badala ya kukaa tukiwadharau na kuwacheka. Ingidokutokotala haka ukenenge. Ndio maana unakuta watu wengi kwa kweli tunawaachilia tu hivyo hivyo, na ndio maana wanatokomea. Kisimani tulikuwa tumejaa hapo, tena tukakosa hata nafasi ya kukaa, tukaongeza kanisa. Tulipoongeza kanisa, washiriki wako wapi? Habari gani kwa hao watu? Inawezekana ndiyo hii inayosababisha sasa watu wengi wakawa wanapotea tu hivi hivi, tunawaangalia bila ya kuwasaidia, bila ya kufanyaje. Mnasemaje katika somo hili? Mivuto ya kiroho nyumbani, tunasemaje? Mkono unasemaje? Karibu. Wewe mwenzake. Kwa hiyo msikubali kuanguka sehemu moja wote. Mwenzio ameanguka hapa na wewe unaanguka hapa. Kwa hiyo unapaswa utafute namna ya kumuinua. Haya, tunaendelea. Nani ana la kusema zaidi? Karibu. Tunaendelea. Huu ni mjadala wa pamoja. Maana tunatafuta ni namna gani tupate mvuto wa kiroho nyumbani, ili familia zetu kule zimpendeze Mungu pamoja na majirani, waone ya kwamba hawa watu kweli ni wacha Mungu. Nangine dadoleka neli ene gine he? Haliwezekani. Kwa hiyo tuache au tufanyeje hapo?
Maneno haya naongea
Karibu.
Unajua watoto nyumbani wamegawanyika kulingana na umri wao. Ino kana kutikana kana kuka kanisa lwako nako nilemera.
Acha sawa. Kwa hiyo utaangalia.
Mpaka ni umri gani hapo, huyo ni wa kwenda naye, hata kama ni kwa fimbo, kwa nini mpeleke kanisani? Habari gani kwa wengine mnasemaje? Tufanyeje? Wengine nani ana la kusema zaidi? Nani mwingine ana kusema? Ina maana hata ajili pia wose.
Nzunija mwakugunanaga tonishiki.
Sawa. Wakati maana ongea manango wange, bora bange bafumula. Ongea, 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 kila mmoja ongea. Mzee wa kanisa unasemaje? Kama ni kwa fimbo waende kanisani. Aba haya kagine bwaji kwa msingi sawa? Tunaanza na msingi, si ndivyo? Msingi sawa uliuanza, watoto wakawa wanakuja kanisani. Lakini ikafika sehemu sasa watoto wakawa wamewaamini marafiki. Na ndio maana kwenye habari ya vijana wetu tunapaswa tuangalie rafiki za mtoto wangu ni nani, nani na nani, wanafanya kazi gani, kwa nini ameshikamana nao. Mtoto hata kama alifundishwaje huku, akifika hapa anakuwa ameyumba, si ndivyo? Kuna kipindi mtoto anayumba, anafika sehemu badala ya kuamini kile ambacho wazazi wanasema, anaamini zaidi marafiki, anaamini zaidi kile anachokiona. Kwa hiyo ndio maana wengi utawakuta wakifika kwenye hilo rika wanaanza sasa ni kama kujitegemea vile, kwa sababu tu ya yale anayoyapata kule anakotembelea, anakosomea, anapofanya nini huko, basi anaanza kutafuta mambo mengine. Lakini tunapoendelea katika kujifunza masuala haya, tumeambiwa ya kwamba neno la Mungu kwanza tunapaswa tuliweke ndani yao wakiwa wachanga. Ndiyo maana kana familia yetu datawanyikira. Wale ambao mnabeba mimba, unapochukua mimba anza kumfundisha mtoto. Ukianza kumfundisha mtoto mdogo, baadaye atazaliwa, utaendelea kumfundisha na kumhimiza kuja naye kanisani. Tena umtangulize ndo mnakuja naye. Itafika wakati kwa sababu ya majukumu mengi ya kanisani, mama anatakiwa awahi kanisani, watoto anawaacha kule na watoto wanachikichia kwenye shughuli zao. Basi tunapaswa kutafuta ni namna gani mtoto wako uwe unakuja naye kanisani kujifunza pamoja naye. Lakini si kanisani tu, watoto hawa hata nyumbani ni tatizo, kwa sababu mtu akifikia katika umri huo, katika umri wa kudharau, anaanza sasa kutafuta mambo mengine, kupapasa. Si anafika kwenye sehemu ya kutafuta njia sasa ya kupita yeye. Kutafuta njia huo, si ndivyo? Anaangalia angalia, anaona wapi pazuri ili apitie hapo. Kwa hiyo kipindi hicho mtoto napo hajaachwa, endelea kumuombea. Endelea kumuombea, lakini kitu kikubwa mweke mikononi mwa Mungu, kwenye mikono salama muda wote. Na ndiyo maana katika masomo yetu ya Waadventista wa Sabato tunahimizwa sana kuwaombea watoto. Kuwaombea watoto kwa sababu shetani hajalala. Ndiyo maana anatafuta kila namna ya kuangusha. Ndiyo maana familia jise hingi tupo tu hivi hivi, na ndiyo maana tumebaki tu kuchekana tu. Fulani nimemwona. Alikuwa anafundisha hivi, siku hizi yuko wapi? Mbona siku hizi watoto wake hivi? Mbona nani nani yuko hivi? Hii ni kwa sababu hatujaelewa jukumu lililo mbele yetu. Sisi kama kanisa tunapaswa kusaidiana. Mtoto wa mwenzako si ni wa kwako? Mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Basi unapokuwa na jukumu la kumsaidia kama mtoto wako, basi ujue ya kwamba unamuokoa kutoka katika lile shimo ambalo angetumbukia kafiamu. Kwa hiyo unakuwa na sehemu ya kuweza kumuokoa na kumtoa hapo. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja, kila mzazi kuhakikisha ya kwamba mtoto wangu muda wa sala ukifika, ninamkaribisha kwenye sala. Ninapangilia mambo yangu kwa ajili ya ibada ya jioni na ya asubuhi. Lakini ninapofanya hivyo, nimshirikishe Mungu ndiye amfundishe mtoto. Kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi. Kama utakuja naye kwa lazima, si ataenda tu kwa sababu nimelazimishwa na baba kanisani. Alafu kanaweza kakaa hapa, baadaye wakaambiwa watoto tokeni kule nje mkajifunze. Kuka jana kuja. Kwani ulizolikoni hatukumana gitu hoyo yuko twana. Lakini kama mtoto amefundishwa akaelewa, hata kama ataenda wapi ataelewa tu ya kwamba leo tuko kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumtukuza. Kwa hiyo muda wote mtoto atakuwa anaelewa siku nzima ya leo ni kwa ajili ya Mungu. Ukifika hata pale nyumbani wakati wa ibada, mtoto ataelewa ya kwamba sasa tunataka kuomba, tunataka kuongea na Mungu wetu. Mtoto ataonyesha utulivu mbele za Mungu. Lakini ulunuo wa muda amwe tuseme tutatumia viboko. Viboko utatumia sawa, lakini itafika muda mtoto wala hataelewa habari ya viboko vyako. Utachapa, ukishachapa mwenzio anaenda. Wewe unaenda kanisani. Mkirudi jioni, hey, ulikuwa wapi? Ah, nilienda nimesali Mwandoya, kumbe wala hajafika Mwandoya. Au nilienda kwa akina fulani. Kwa hiyo ni uongo tu ambao mtoto anaendelea tena kuzalisha. Kwa hiyo kitu kikubwa mwandishi anatuambia ya kwamba Kudharau dini ya nyumbani, kutojali kuwafundisha watoto wetu ni jambo lisilompendeza Mungu hata kidogo. Kama mmojawapo wa watoto wenu angetumbukia mtoni na awe anashindana na mawimbi na kuwa katika hatari ya kuzama, ina maana ungetafuta namna gani ya kuweza kumuokoa, jinsi ambavyo ungetafuta namna ya kumuokoa. Kwa maana hiyo mwandishi anaeleza ya kwamba mtoto wako unapomwona ameenda kidogo tofauti na vile ambavyo unataka kwenda wewe. Wewe ni Mkristo, unataka watoto wako wote wawe Wakristo, wafuate kile ambacho Mungu anakitaka. Wewe unampenda Mungu, lakini watoto wanaonyesha hali ya kutojali. Basi katika hali hiyo mwandishi tu anatueleza ya kwamba tujitahidi, hata kama iwe kule nyuma ulitumia uzembe, lakini jitahidi sana sana kutafuta ni namna gani mtoto wangu nimuokoe kutoka ajali aliyoangukia. Lakini vile vile kwa kanisa zima, kanisa lazima tujitahidi. Ukiona mtoto wa mwenzako anaenda tofauti, msaidie. Umsaidie, umtoe mahali hapo, kwa sababu yuko katika kuzama na yeye haelewi, anaona tu ya kwamba niko vizuri na niko salama, lakini kumbe ndio anaenda kuanguka na kuzama kabisa kwenye maji. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tujitahidi sana. Anasema shetani hujitahidi sana kuwapotosha watu ili wakae mbali na Mungu, naye hulitimiza kusudi lake wakati maisha ya dini yanapotoswa kwenye shughuli za kazi, wakati anapozishika sana fikra zao katika kazi za uchumi, hata wasiwe na nafasi tena ya kusoma Biblia na kusali faragani na kutoa shukurani na kumsifu Mungu kama sadaka ya kuteketezwa pia juu ya madhabahu asubuhi na jioni. Wachache sana kama nini ufahamu hila za adui mkuu. Wengi kama nini hawazijui hila zake. Shetani ametutesa katika mambo na shughuli za maisha. Wakati mwingine tunaweza tukawasingizia watoto, kumbe hata sisi kweli tumekuwa visababishi. Na maana bana tuko benhereja hamwe na aise bado muguzo kukanisa kwa sababu ya zile shughuli zinazotuzunguka. Muda wote uko katika shughuli za kutafuta uchumi. Muda wote habari gani na maisha. Yaani wewe huna muda wa kushughulika na mtoto. Mtoto anapoamka asubuhi anakukuta tayari umeshaondoka umeenda. Kwa hiyo mtoto hamna anayemweka katika mambo ya ibada ya asubuhi, lakini jioni akija mtoto mpaka atakula, wewe haupo. Wakati wa kulala mtoto atalala tu bila kuomba. Wewe uko katika shughuli za maisha. Saa 5 saa 6 ndo unaingia nyumbani, watoto wamelala. Kwa hiyo hapo wazazi tuelewe na tukiri ya kwamba tunaachia upenyo fulani ambao shetani ndio anautumia huo. Na ndiyo maana utajikuta watoto wengi umejitahidi mno, umejionyesha mno wewe kwamba unataka watoto wawe namna hii, lakini kumbe kuna kasehemu fulani tu uliachia watoto wakapatia hapo nafasi ya kupenya. Na ndiyo maana utakuta ya kwamba watoto wengi wengi wa Wakristo hawaji kanisani. Yaani wanakuja tu wale wadogo wadogo, lakini baada ya muda wanaacha, wanaendelea na mambo yao. Ndio maana sasa hivi ukiwafuatilia jioni hii unawakuta wako kwenye mipira, wako kwenye sehemu zingine kule kule ambapo wanaweza wakapata raha na furaha ya kuwafurahisha huko. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia ni namna gani adui anatafuta namna ya kuliangusha kundi hili zuri la watoto, kundi linaloenda kwa Baba. Kwa hiyo tuangalie sana ili shetani asije akatawala maisha ya watoto wetu. Anasema maombi ya familia ya asubuhi na jioni. Baba na mama kila siku asubuhi na jioni wawakusanye watoto wao karibu nao na kwa maombi ya unyenyekevu. Inueni mioyo yenu kwa Mungu mpate msaada. Msaada wetu uko katika Bwana tu. Tunapaswa wazazi kuinua mioyo yetu kwa Bwana. Mungu wetu ndiye atakayetusaidia asubuhi na jioni.
Kitu ambacho tunaweza tukasema asubuhi tukalazimisha mtoto aamke saa 10. Saa 10 hiyo sawa, mtoto ataamka kwa ajili ya ombi, lakini bado mtoto utakuwa hujampata, kwa sababu egobizake tu adhabu. Ni kama umempa tu adhabu kwa sababu umri wake hajajitegemea vizuri vile. Haya, amkeni tuombe, ni muda wa kuamka, wanaamka sawa. Lakini saa 6 za usiku au saa 5, njoni tuombe, mtoto tena anataka kulala. Wewe ndio muda wa kuwakusanya ili waombe pamoja. Atasogea sawa kwenye hiyo sala, lakini uelewe ya kwamba ndani yake kutakuwa na manunguniko. Na neno la Mungu linasema kwamba sala yoyote inapoombwa alafu kunatokea na manunguniko, inakuwa imefuta vitu vyote mlivyovifanya mahali hapo. Ndio maana mwandishi wa kitabu hiki anasema ya kwamba inatupasa kutenga muda katika shughuli zetu za maisha. Sawa tufanye, lakini jambo hili tuliweke liwe la kwanza katika maisha yetu, tofauti na shughuli zingine za maisha, tofauti na uchumi wa pele la guo. Sawa tunakimbilia uchumi, sawa tunaacha mambo mengine, lakini bado tunakuwa tumesahau watoto tuwapeleke muda gani kwa Bwana. Ndio maana tunapaswa wakati kungali bado haijawa usiku sana mtoto akasinzia, basi muda huo ndio muda mzuri wa kumpeleka mtoto madhabahuni kwa Bwana. Lakini pia wakati mtoto ameamka, yeye mwenyewe usingizi umeisha, ameamka kipindi kile anataka kwenda shule, basi msogeze kwa Bwana aombe. Wengi wamejaribu kutafuta na kufanya vile ambavyo yeye mtu mwenyewe anaweza akaona ya kwamba mimi saa 10 huwa nawaamsha tunaomba, lakini vile vile saa ngapi nawaambia wanaomba. Wanaomba tu kwa sababu ni watoto wadogo, yani ni kama kuwalazimisha vile, lakini lele ndo mtwe. Hebu nifikiria yale maisha ya utotoni pale, si ule usingizi si ndio unatawala kabisa kwa wakati wa usiku usiku huo. Utasoma neno sawa na lesoni ni ya kwao, utawauliza sawa, utawaimbisha nyimbo sawa, lakini kumbe ule muda sio ule muda wa kula chakula kikafanya kazi. Mtoto anasema baba na yeye bado tu anaongezea, mama na yeye tena anaongezea, tukalale saa ngapi? Yaani mtoto anakuwa na ile hali tu ya kutoipenda ile ibada, ila tu kwa sababu bado umri wake ni mdogo, anakaa hapo na anakusubiria. Kwa hiyo tafuta muda, tenga muda, hata kama una biashara ya mpaka saa 4 za usiku, jitahidi mapema uombe na pamoja na mtoto wako, baadaye unarudi kwenye biashara zako, alafu mtoto unamwachia nafasi, akishamaliza kula analala. Kwa hiyo yule mtoto atakuwa yuko mikononi mwa Bwana na atakuwa yuko salama. Kazi ndamu ango negeko. Si tunajua si habari za kazi kwa siku hizi mpaka saa 4 saa 5 ndio unakuja nyumbani. Kwa wale ambao tunashinda mashambani saa ngapi hapo unakuja umechoka wewe mwenyewe, kuja upike umalize watu wale. Kwa hiyo ni usiku. Kwa hiyo tunajikuta tumepoteza. Na mtoto akifikia umri wa kuja kudharau, anajitegemea, kuja kumrudisha ni kazi. Na hiyo inahitaji Roho wa Mungu. Ndio maana tumesema tuendelee kuwaombea wale watoto. Kwa wale ambao tayari walishaponyoka kutoka kwenye mikono salama ya Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea ili Mungu anayeweza akaweze kuwarudisha. Haya. Kwa hiyo hilo ndio somo ambalo tunataka tujifunze. Na mimi nataka nilifanye tu liwe la mjadala. Yaani japo wakati mwingine nalikazia kazia hivyo, lakini ni la mjadala, tulijadili wote ili kama inawezekana, na kama haiwezekani tutafute ni namna gani tuwanusuru watoto wetu. Kwa sababu watoto wengi wamekwenda. Yaani wote tu niseme karibu kwa kila familia kuna mtoto aliyeenda. Sawa, unakuja nao asubuhi, lakini habari ya jioni hawana habari na ibada, wako kwenye mambo yao, wamekwenda. Adui anatafuta kila namna ya kuweza kuangamiza, na ndivyo anavyofaulu. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Nani anataka kusema tena? Karibu.
Mimi napenda kuchangia hivi. Unajua tunapeleka karibu mambo mawili tunataka tuyapeleke kwa pamoja, lakini tuelewe kwamba siri kubwa ya kumweza mtoto, mfundishe bado mtoto mdogo. Na mwalimu mkuu, ingekuwa mimi ndio serikali, wa kupewa mshahara mkubwa ni mama. Kwa sababu mama mara tu kakiingia katoto tumboni anapaswa akafundishe. Akalange kale muda Jinsia ya kike yenyewe huwaga ina tabia, inaanza kukua na hisia, na ndio maana ukitaka kuangalia walioasi wengi ni watoto wa kiume. Kwa namna gani? Wanapokuwa wanakuwa na ile hali ya kutaka kuona kinachotendeka nyumbani. Sasa wewe ukiwa na uzembe fulani pale kwenye familia yako, namna ya kutenda wewe unaojifunza ya Mungu, tayari watoto watapotea, wataanza wa kiume, watapata wa kike, kwa sababu wewe mwenyewe ukutaka kutenda unayo, yani ukufanya ukuyafanyia kazi unayoyatenda. Wengi tulio ndani ya kanisa, wengi wamepuuzia kutenda yaliyo ya Mungu, wanataka waambie watoto na kuambia watoto wa wengine, lakini yeye hata kutenda anatenda kinyume kabisa. Leo huyu mzee wa kanisa ametangaza baraza la kanisa linatakiwa liwe kesho saa 2. Utaona watu watakuja saa 5. Watoto wote wanaangalia wa kiume, huyu ni mpuuziaji wa mambo ya Mungu, na wenyewe wanajiandaa kwenye upuuzi, maana wao wanapenda kuchukua ambacho kweli anayelaumiwa ni mwalimu. Kwani wewe kuona shule inafeli wanalaumiwa watoto? Walimu ndio wanaolaumiwa. Tutubuni wazazi, tumefanya makosa, tukijifanya tunaona wenyewe wana dhambi, wakati dhambi ulianzisha wewe mwenyewe. Ulikuwa unapuuza mambo matakatifu, unapuuza mambo yaliyo ndani ya kanisa. Ndivyo maana yamefikia hatua hiyo unayoiona kwenye familia yako. Mlilie Mungu, lia kwanza wewe tubu dhambi yako, na watoto ndio waombee.
Asante sana kwa nyongeza hiyo. Mwezi huo huo mnaweza mkaelekea kliniki wote wawili. Wote yani mwezi mmoja tu mama amepata ujauzito tayari na baba ana zile taarifa. Kwa hiyo mnapaswa kwenda hospitalini kwa ajili ya kwenda kupimwa ujauzito. Mnapofanya jambo hilo na jitihada hizo kwa ajili ya afya ya mtoto ya nje ya mwili, basi na jitihada hiyo ifanyike kwa mambo ya kiroho. Mama anapofundisha, wewe baba usimwache kwamba mimi mpaka mtoto atakapozaliwa. Wakati mtoto yuko tumboni, wote mnapaswa kushirikiana kumfundisha yule mtoto. Yaani kushirikiana. Kama ni kazi, mpunguzie mama ili apate nafasi ya kumwimbisha yule mtoto. Ili kusudi apate yule mwanya. Muda wa ibada unapofika, basi mama aendelee na huduma ya kuhudumia yule mtoto aliyeko tumboni. Lakini vile vile mtoto akizaliwa, mtoto anapozaliwa lazima mshiriki wote. Mshiriki wote. Tumekuwa na kasumba kwa kweli ya kusema kwamba mama ndiye mwenye wale watoto. Na ndio maana mama anaachiwa tu watoto hivyo hivyo, ila watoto wakija wakaharibika, anayedharauliwa na kusemwa ni nani? Ni mama. Mzigo wa mamae. Mtoto nani ni mzigo wa mamae. Yaani anatupiwa tu mama, wakati kumbe wote huku mlikuwa mmeachia. Yaani mmejiachia, mlikuwa mpo tu hivyo, lakini kumbe mlikuwa mmeachia mwanya. Kwa hiyo wote tunapaswa kushirikiana katika kumwandaa huyu mtoto ili aje akae hemani mwa Bwana, ili aje awe na mvuto mzuri nyumbani, awe na mvuto mzuri kwa jamii, awe na mvuto mzuri kila anapopita. Basi ni jukumu la wote. Mama anapojisikia sawa kwamba sasa hivi niko mjamzito sawa, lakini mume anapopata zile habari atafute namna ya kumlea yule mtoto akali tumboni. Yaani hapo lazima hilo tulikubali, kwa sababu wanawake wengi wanajaribu namna gani ili aweze kuishi yale maisha ambayo yanahitajika kwa ajili ya mtoto huyu, lakini anakuta mwenzake, mwenzi wake haendani na kile ambacho mama anakifanya. Anaonekana kama yule mama anafanya vitu fulani vya kizembe hivi. Koshika nolo mdagolemi ngolema kahangu ndawe dage nekoshika mdago gomba tena somere so ni mabe mwana one geke dage atare mdago ndio gosho kwa kuzure jore keri kembe mwanje ni ndo kitabu ya tukujolomba na mbende waona. Kwa hiyo tunapaswa wote kushirikiana pamoja namna ya kumlea yule mtoto, tushirikiane wote, na hata atakapozaliwa tujitahidi wote. Mama akionekana ni mdhaifu au mzembe fulani katika hali ya ibada ya kila siku, we baba shika hiyo huo usukani, umsaidie yule mtoto ili atakapokuwa mtu mzima afurahishe watu, amfurahishe Mungu na jamii yote inayomzunguka. Kwa hiyo hapo ndipo tutakuwa na mvuto mzuri, hata wazazi tutakuwa tumeonekana vizuri. Na sio maelezo kidogo, baadaye ndio tunakuja tena tunaongeza ongeza kama muda utaruhusu. Anasema kama pangekuwako wakati ambapo kila nyumba ingekuwa nyumba ya maombi, sasa ndiyo wakati huo. Ukafiri na mashaka vimeenea kuwa Tele. Makosa mabaya yanafurika katika njia kuu za rohoni, na uasi dhidi ya Mungu hutokea katika maisha zikiwa zimetawaliwa na dhambi. Akili za kuchagua mema na mabaya ziko chini ya utawala wa mabavu wa yule mwovu. Ona? Kwa hiyo kwa maana hiyo tunapaswa kuangalia ni namna gani, lakini msingi mkuu ni maombi. Tunapaswa kuomba sana. Hata kama hujaoa, omba sana Mungu aje akupatie watoto ambao watakuwa na mvuto mzuri nyumbani pamoja na kwa watu wengine na kwa Mungu pia. Kwa sababu hili tunaliacha tu kwa sababu mimi sijaoa, ninakuwa niko hewani hewani hivi, siku umeoa, hey, na wande kutarurutu manakana hawandigije. Mtoto anazaliwa, hujui uanzie wapi na uishie wapi. Matokeo yake tunajikuta tumechelewa. Kwa hiyo kila mmoja azingatie sana swala hili la maombi nyumbani, asubuhi na jioni. Mwandishi ameelezea ya kwamba kama nyumba zetu tungezifanya zikawa ni sehemu ya ibada asubuhi na jioni, kila siku. Kila siku ibada hiyo isipuuzwe. Ombea watoto wako, omba kwa ajili ya mwenzi wako, omba kwa ajili ya, yani wote hapo mnaombeana, mnaombeana. Shetani hata kama atajaribu vipi, atajikuta zile njia za kuingia zimezibwa na lile neno la Mungu. Lakini sasa hivi tunajikuta tu tupo tupo hivi hivi, na baadaye Ibilisi anapata nafasi, anajichomeka. Na kisha ajichomeka, namna ya kumtoa inakuwa ni ngumu, kwa sababu anajichomeka kwa akili ya mtoto. Sasa yule mtoto umsaidieje mpaka na yeye aonekane ya kwamba au aone ya kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya? Unajikuta umechelewa tayari. Labda kufikia hapo tena nikaribishe kama kuna mtu anataka kusema, sababu nimesemea habari hii ya maombi. Karibu. Karibu. Nuwe. Abamama zingatiagi. Zingatiagi, zingatiagi. Wakati wa kutungwa kwa mimba hiyo miezi, zingatia, fanya sehemu yako. Fanya sehemu yako kwa ajili ya Mungu, na Mungu hatakuacha, atakusaidia. Lakini vile vile mtoto anapokuwa amezaliwa tunashirikiana kama vile ambavyo ameongezea. Lakini jinsi anavyoendelea kukua, tuendelee tu kuwasaidia watoto. Kwa mfano kama vile alivyoongeza ya kwamba inawezekana akachafuliwa. Unapofanya ibada ya kila siku nyumbani pale, ibada ya nghanang'anira, mnaimba, mnajifunza, unatoa na wito pale, mtoto utamuokoa, utamtoa katika hiyo hatari ambayo alikuwa anataka kutumbukia. Kwa hiyo tufanye hilo kila siku nyumbani. Ibada haha chake humakaya. Tutaki ilivyo, tujifufue, tuanze upya, tufufue. Pirasa, ulikuwa unasemaje?
Nini nitaka kusema tu kwamba vitabu vyetu ukisoma ile elimu ya kweli ile inazungumza sana wakina mama, inahimiza kama mwalimu wa kwanza.
Sawa.
Unajua katika hali halisi ya maisha wala kama tuna wizara za amani, yeye akafundisha kwa namna gani? Kwa uzuri.
Kwa usalama.
Bwana shamba naye amefanya watu wakapata chakula, wanafunzi wakala wakashiba, wakaja wameshiba wakafaulu mtihani. Kwa hiyo sasa hata wewe mama, baba, yeye ni kama mtunzaji wako ili wewe ufundishe vizuri.
Sawa. Vizuri.
Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba hata ndio maana hata Biblia inasema kwamba mtoto anapoharibika ni mzigo wa mama yake.
Ni mzigo, sawa.
Kwa sababu yeye ndio mwalimu mkuu. Hata ile kitabu cha Roho ya Unabii, elimu kwa nani ya kweli inazungumza hivyo hivyo. Nilikuwa naomba wakina mama muelewe kwamba nyinyi ni walimu wa kweli, ndio maana hata Manoa
Sawa. Ndio maana nasema hivi, karibu sehemu zote mbili zinahusika. Kwa sababu huyu baba akikaa vizuri na mke wake, kwanza kwenye ule utungwaji wa mimba mpaka mtoto anafikisha ile miezi mitatu ile, huyu baba kama alikuwa anakaa vizuri na mke wake, anampenda mke wake, wanaishi vizuri na mke wake, yaani mahitaji mama anayohitaji mume wake anamtimizia. Unajikuta yule mtoto anayetungwa, mama na yeye akiwa katika mstari unaohitajika kwa ajili ya kumlea yule mtoto, basi kile kinachotoka kinakuwa ni kizuri kwa sababu kimeandaliwa vizuri. Kwa hiyo tuhusike kwa ajili ya hiyo kazi ambayo ni ya malezi. Na hivyo tumeambiwa familia zetu lazima tuzipeleke magotini. Yaani haya nagoshogera gadoha kutuja. Bado tunapaswa kuomba sana. Shetani hajafa, yupo, na ndio maana anatafuta kila namna. Ndio maana leo ametafuta akapata namna ya kututeka kwenye familia. Ndio maana huyu akampatia shughuli hii, huyu na yeye shughuli hii. Wote baba na mama wanahangaika kule, watoto wako peke yao kule.
Saa ngapi? Nani sasa atatangulia aende akaombe pamoja na watoto? Hiyo ndio shetani ametuteka hapo ambapo tunapaswa kuondoka, na ndio maana kuna kipengele hapa kinasema ya kwamba japo yale mambo tunayoyafanya ni mazuri, ni ya faida kwa familia, lakini kitu ambacho tunapaswa tukitangulize zaidi, tumweke Mungu katika zile ratiba zetu za maombi. Ni muda gani tumepanga kwa ajili ya maombi? Acha shughuli zako, njoo kwa ajili ya ibada. Muda umefika. Muda unapokuwa umefika, acha mambo mengine, njoo kwa ajili ya ibada. Ukishamaliza endelea na shughuli zako, umeshamaliza kazi kubwa ambayo Mungu amekukabidhi. Yaani tukifanya tu hivyo kwa uaminifu, kwa kumtegemea Bwana, Mungu atatusaidia na watoto wetu watakuwa na mvuto mzuri nyumbani pamoja na sehemu zingine. Na mzee wa kanisa, bado kuna muda. Kila nyumba pawekwe saa ya maombi ya asubuhi na jioni. Ni jambo zuri kama nini kwa wazazi kuwakusanya watoto wao, kuwazunguka kabla ya kufungua vinywa, kumshukuru Baba aliye mbinguni kwa ulinzi wake usiku kucha na kumwomba msaada wa uongozi wake mchana kutwa. Pia yafaa kama nini inapokuwa jioni kwa wazazi na watoto kukusanyika tena mbele za Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya mibaraka ya siku hiyo ambayo imepita. Kwa hiyo tunapaswa tu kukusanyana kila wakati, na maana hili ndilo ambalo tunapaswa tuamshane mahali ambapo tumepungua kwa habari hii ya maombi. Maombi kwa muda mwafaka. Maombi tunapaswa kuamsha nia zetu mahali ambapo tulikuwa tumeporomoka, na kweli tuliporomoka, hata iwe kwenye familia zingine sawa, ratiba bado zipo zinaendelea vizuri, lakini kuna sehemu zingine tumeachia kwa sababu ya majukumu. Unaenda mnadani, mnakuja saa 4. Oja hapo ugadira guko. Hata kama sio mnadani tu, hata kama kwenye shughuli zingine tu za maisha. Kwa hiyo shughuli zimeteka, zimechukua nafasi kubwa kuliko ile ya kukusanyika pamoja na familia kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia sana hilo jukumu na tulifanyie kazi ili Mungu atukuzwe kupitia katika familia zetu. Asanteni. Hata wale ambao mlinyosha mikono sijawaruhusu, muda umeisha. Kwa hiyo tutakomea hapo na kila mmoja alifanyie kazi kuanzia kwake. Wale ambao wameoa, wale ambao hawajaolewa, nao inawapasa waelewe jukumu lao ya kwamba inawapasa kumwomba Bwana daima na wala wasikate tamaa. Kwa hiyo muda wote ni kuomba. Omba asubuhi kwa kumshukuru Mungu jinsi ambavyo amekulinda usiku, lakini omba jioni jinsi ambavyo amekulinda kutwa nzima pamoja na familia yako. Lakini kitu kikubwa, tuendelee tu kumwomba Mungu, yeye ndiye anayetengeneza zile tabia za watoto wetu zinafanana na yeye. Tabia za watoto zitafanana na yeye. Tusikate tamaa hata kwa wale ambao tayari walishaachana na imani yetu, watoto wetu. Watoto wetu wengine wako sehemu mbalimbali wameachana na ile imani. Tusije tukasema kwa sababu nilichelewa basi yeye mwenyewe atajisumbukia huko. Tunapaswa tu kuomba, na ndio maana inapasa hata kama una watoto wameolewa wapi, jambo la msingi kama ni vocha weka, ulizia habari zao za imani yao. Lakini ukipata muda, panga safari kwenda ukawaone kuhusiana na mambo yao ya kiroho. Sio tu watoto wadogo hawa tunaohangaika nao. Nenda ukaone yale maendeleo yao. Je, pale kanisani wanahudhuria? Je, wana nyadhifa yote kanisani? Kama watoto wako wako sehemu za mbali huko alafu hawana kazi, wenyewe wako wapo tu. Asipohudhuria kanisani hakuna hata wa kusema leo fulani yuko wapi, kwa sababu hajulikani, ni yupo yupo tu hivyo. Kwa hiyo tutafute namna gani ya kuweza kuwasaidia watoto hawa. Watoto hawa tumepewa jukumu kubwa na Mungu la kuwalea na kuwafundisha na kuwaongoza mpaka kwenye umilele. Kwa hiyo tusije tukafika sehemu tukakata tamaa. Hata kama anakunywa pombe, huyo usiseme huyo amekuwa ni wa ibilisi. Huyo kila siku anakunywa madawa ya kulevya huko, huyu nimejaribu kwa namna zote nimeshindwa. Hapana, Mungu hashindwi. Tunapomwekea Mungu, Mungu atasaidia. Mungu atawarudisha tena. Mahali ambapo sisi tunaona shaka, kwa Mungu hakuna jambo ambalo haliwezekaniki. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo haliwezi likawezekana kwa Mungu. Hata kwa yule mtoto ambaye unamwona ni kama ameshindikana vile, ukimwekea Mungu mikononi mwake, ukaomba kweli kwa imani, Mungu atatenda.
Basi Mungu atusaidie sote na atubariki kwa neno hili, ni kupitia kwa jina la Yesu, amina. Debora Maige, mkuu wa kaya na familia mwingine, karibu uje uombe. Unapokuja kuomba, kama una neno lolote la kusema, hata kama ni mawili matatu, karibu.
Kwa kweli tuna jukumu kubwa wazazi kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu wanapokuwa wamepata marafiki, hapo ndipo pana shida kubwa. Kwa hiyo mwalimu ambaye alikuwa anatufundisha amesema ya kwamba lazima tuendelee kuomba. Mungu hashindwi na kitu chochote. Halafu tuwe na maombi ya kufunga kwa ajili ya watoto wetu, la sivyo hatutaenda mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi ndugu zangu katika familia zetu, japo watoto wengine watoto wetu wamekuwa na imani ambazo haziko sahihi, lakini Mungu bado anajali watoto wetu. Kwa hiyo ninawasihi tu wote tuweze kusimama tuombe kwa ajili ya somo hili, na Bwana ataendelea kutubariki zaidi. Basi tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu unayekaa mbinguni, tunakushukuru Baba kwa ajili ya utaratibu wa pekee. Umetupa masomo kwa ajili ya kuendelea kuzifundisha familia zetu. Tunashukuru Baba, jina lako litukuzwe. Tunaomba uendelee kutupa Roho yako Mtakatifu ili kwamba tunapokuwa tunajifunza maneno haya yakakae katika mioyo yetu na tukawe na bidii kwa ajili ya kuwaelimisha watoto wetu. Endelea kusaidia watoto wetu mahala popote wanapokuwa katika ulimwengu huu uliochakaa. Baba, tunawaendelea kuwaweka mikononi mwako, wakae katika mikono salama. Shetani endapo amewachukua sehemu fulani, tunaomba Baba ukampokonye. Watoto wetu wakae katika mikono yako. Endelea kutembea pamoja na familia zetu, ukitupa hekima na ujasiri namna ya kufundisha watoto wetu. Asante, tunaomba umbariki mtumishi wako ambaye alikuwa amesimamia somo hili. Endelea kumpa hekima na ujasiri, siku nyingine akipata nafasi aweze kutoa neno lako zuri kama hili. Tunajiweka mikononi mwako tukiombea hata kipindi kilicho mbele yetu. Endelea kutuandaa vyema tusikie na kuyafanyia kazi masomo yote tunayofundishwa. Asante, tunaomba na kuamini na kungoja ahadi zako kupitia kwa jina la Yesu. Amina.